Utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hilo nimepata utakaso.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Kwanza kabisa nitambue uongozi wa madhabahu haya, viongozi wote ndani ya nyumba, jipigieni makofi mazuri. Washirika wote na watumwa wa Bwana, jipigieni makofi mazuri. Mwenye apigi makofi basi ajui kama ni mshirika na mtumwa wa Bwana. Nimesema mtumwa wa Bwana na mshirika wa Bwana na mwanafunzi wa Yesu ndani ya nyumba, jipigie makofi mazuri. Nasema bila wewe kuwepo mahali hapa, basi sijui huyu ndugu yangu angeitwa mchungaji wa nani. Jipigie makofi mazuri. Nayo bila ndugu yangu huyu kuwepo hapa, hata ungelikuja hapa bila kiongozi huyu, sijui nani angekuongoza. Pigia mchungaji wako makofi. Appreciate your pastor again. Appreciate mama ndani ya nyumba. Najua nimesema mama, mnafikiri ni wa kwangu. Niko ndani ya nyumba hii. Appreciate mama wa nyumba hii. Si ni mama yenu?
Yes.
Ni mama yenu ama si mama yenu?
Mama yetu.
Mu appreciate. Amen.
Amen.
Unajua huyu mama kama atagonga huyu mzee kichwa, huyu mzee atawavuruga kwa madhabahu, niwaambie, atawavuruga. Sababu ya mimi kusema mumu appreciate, anatengeneza na anakaa sana kwa laini yake, asije akakwaza mzee akuja na visirani. Appreciate mama tena. Amen. Ni kama inaniambia nitumie sauti ama nikuje pande hii ama kuna microphone on. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa jambo hilo lipo ambalo limezungumzwa, lipo na lipo na lipo sana. Ni wewe mtoto wa Mungu, jiangalie. Amen. Amen.
Amen.
Ni wewe ufanyeje?
Jiangalie.
Kuna wengine ninashuhudia ya kwamba wako kwa ndoa, lakini macho ya nje haijafungwa. Sitaki kukuhukumu, lakini nataka nikuombee uende ubadilike.
Amen.
Mungu aliumba tu Adamu na Hawa pekee
yao.
Hakuumba Adamu na Hawa na wivu na ile jina ingine gani? Sasa wewe unataka kuwa na watu tatu upeleke wapi? Unataka kuwa na watu tatu upeleke wapi? Ndio maana praise hapa inasumbua, worship inasumbua. I'm sorry to say this, lakini mimi ni mtu wa maonyo na nitakuonya tu, mtoto wa Mungu. Kama sio mchungaji huyu kusimama kwa maombi na tena chema ni kuingilia kati, hakuna wimbo ilikuwa inaenda. Na pastor akaingilia kati, hakuna wimbo ilikuwa inaenda. Sasa mtaishi kuomba rehema na msamaha kila wakati. Paulo akauliza, kwa sababu neema ipo, kwa hivyo tuishi kwa dhambi? Amen.
Amen.
Mimi nawajua. Mke wangu anawajua.
Hapana.
Jambo hili lipo aliko. Nasikia hata kuna wakati mumeonywa na kuna wakati mtu ameitwa akaongeleshwa na akasema sawa, nimesikia, lakini bado. Mungu ni mtakatifu, tuishi kwa utakatifu.
Amen.
Nasema Mungu ni mtakatifu, tuishi kwa utakatifu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
We don't joke with altar. Nilisema hata kama unadharau yule rafiki yako unamjua na ni mganga, anaitishaga watu kuku na unadharau, nenda kwa hiyo madhabahu penye ametenga kwa madhabahu yake, toa nguo, nenda haja pale, alafu yeye akuja afanye mambo yake, tuone kama yutaumia. Madhabahu ni madhabahu, depending ni madhabahu ya aina gani, ni ya kimungu ama ni ya uganga, lakini madhabahu Chungana sana na huyo mtu anaitwa kuhani anayelinda madhabahu.
Ni madhabahu.
Anaweza akakusimamisha Anaweza akakutana upside down. Yeye ndiye atakayetoa mahesabu kwa ajili ya vile alivyokulea wewe. Umesoma maandiko hayo kweli? Chunganeni sana na madhabahu. Nimeona wachungaji wako hapa wengi na nashukuru Mungu. Hebu appreciate assistant pastors wenu hapa. Mna watu wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu hapa ndani. Shida ni mazoea na nini? Mazoea na nini? Kwa sababu Pastor Sifuna hayuko, huyu pastor hawezi akakuombea. Pastor Sifuna ndiye anakupeleka mbinguni?
Hapana.
Pastor, uko na mbingu yako? Mtu huwezi ukajitolea kitu kwa nyumba ya Bwana. Let me talk this ndio nikupeleke kwa my topic ambaye Mungu amenipatia. Na hili jambo wakati tulisema tutakuja, jambo hili Mungu hajanipa mpaka asubuhi, kama nimeitisha gari ninakuja, ndio ananiwekea jambo hili kwa moyo ya kwamba nenda uambie hivi, nitakwambia ambalo amenituma. Lakini niseme hivi, mwacha kufanya vitu kuplease wanadamu. Nyinyi mnataka mplease wanadamu na mnajua nyinyi ni jeshi kubwa nzuri sana la Mungu. And I will talk it. Na sitaogopa kukwambia wewe ni jeshi kubwa la Mungu, lakini shida ni kwamba haujajielewa, unataka ufanye vitu kwa kuplease wanadamu. And will not do that. Katika kikosi chetu cha kimungu hatufanyi vitu kumpendeza mwanadamu, tunafanya vitu kumpendeza Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu umeona fulani amekuja. I'm sorry, lakini wacha nitumie tu bishop wa mahali hapa. Kwa sababu umemwona amekuja, unataka utoe mpaka na kuku yenye hujailetea pastor wako. Wacha nikuibie siri, wakati Yesu atakuja, hatakuja vile bishop anasema ninakuja mwezi fulani. Yesu atakuja wewe umejiandaa namna gani kwa mapokeo ya Yesu? Umejiandaa vipi? Nimependa madhabahu haya maana yako na the same spirit, the same God I worship.
Amen.
Nikwambie ukweli, ungekuwa kuna kasoro hapa, hata singengoja mnisimamishe. Ningekuwa nilienda. Sisimami kwa madhabahu ya uchafu. Sisimami kwa madhabahu ya uchafu ambayo imejichanganya. Mna mtumishi ambaye licha ya changamoto na licha ya nini, anajua ninampenda Mungu, kwa hivyo wacha nikae na Mungu huyu, na ameamua kuchagua Haruni, Joshua, na akachukua mwingine anaitwa nani? Wewe sijui kama unaelewa hesabu iliyoko katika madhabahu, calculation iliyoko katika madhabahu, unaelewa wewe kweli? Akaamua kuna Yoshua na tena sasa sitakwambia Haruni, nitakwambia kuna Yoshua na kuna Huri. Unawajua vizuri leo? Kuna Yoshua na kuna Huri.
Wakati ako kwa vita huyu Musa, wakati analemewa, Yoshua na Huri wanakuja na hesabu na plan. Huyu mzee ametoka huyu, maana akiinua mikono tunashinda, akishusha tunapigwa. Tunakuja na hesabu, tutengeneze na jiwe huyu mzee akae, tuinue na mikono, yaani tutegemeze na mikono zake mzee, tupate ushindi na ushindi utakuwa wetu wote. Sasa wewe leo Mungu amekupea Musa wa nyumba hii na amechagua Joshua na akachukua Huri. Wakati analemewa, wakati ameshikika kikazi, Joshua yuko, Huri yuko, lakini hutaki kuwasikiza.
Mtashindaje? Mtashindaje? Wacha nikuchekeshe. Mimi ukiniona nimecheza, nguvu za Mungu ziko. Ukiona nimecheza, anayeimba, hata unione nimetingika kidogo hivi, anayeimba alijitengeneza vizuri. Sichezangi tu. Nicheze nikufurahishe. Wakati nasikiliza praise yako, wakati nasikiliza worship yako iko very dry. Very dry. Wiki mzima wewe ni vitina tu. Na kuchati na Jemo. Nakwambia Jemo vile mtapatana. Alafu Saturday unakosa kuja mazoezi, Sunday unashika microphone. Unataka utumbie nini wewe? Wewe unataka utumbie nini?
Napatia mpaka wachungaji kazi ngumu, wanaingilia kwa praise and worship, waimbe, wawapeleke kwa maombi, ndio Mungu aone tu, kwa sababu ya mtumishi wangu, wacha neema ishuke tu. Hakuna kitu kama hiyo. Hatutaendelea kuishi kwa dhambi na kufanya mchezo sababu neema ipo. Amen.
Amen.
Alafu kuna msemo kila Mkristo ako nayo. Umefanya hivi, acha neema itosha. Haitakutosha, nikwambie. Neema haitakutosha. Utagharamia mambo yako wewe.
Amen.
Nasema enda ubadilike. Jeshi liko hapa ni jeshi hatari. Mkisimama kwa super highway ya kiroho, hakuna shetani anaweza pita pale wala viroho lolote. Mkishikana na msimame. Yaani nakwambia watakaa wakisemanga na kuna tuvitu tungine mahali. Wanatumia lugha ya tuvitu tungine, lakini ukweli wa kwamba huto tuvitu tumewashinda.
Amen.
Mko na hesabu mzuri. Hesabu hii ni jeshi kubwa sana la Mungu. Amen.
Amen.
Mungu nisaidie nisiendelee kuongea. Wacha nikuje kwa ujumbe. Tumeelewana kweli?
Yeah.
Umenipata?
Yes.
Nimekupata?
Yes.
Umenipata, nimekupata? Amen.
Amen.
Heshimu wa viongozi. Kwanza haswa kabisa heshimu kuanzia kwa mchungaji mpaka kwa assistant wake. Nimesema ufanye nini? Hao ndio watunza sanduku la agano. Unajua sanduku la agano liko wapi? Hili nimelisimamia hapa. Na unafikiri tena ni hii peke yake? Ukiwadharau unataka ukuje upige hapa magoti, unafanya kazi bure. Because sanduku la agano original liko wapi? Liko wapi?
Moyo.
Kifua chake kimebeba agano hiyo. Kwa hivyo katika agano alilobeba akitamka baraka zinakuja. Na zitakuja endapo utakuwa ulinyenyekea. Endapo utakuwa ulikuwa mpole. Lakini kama utawadharau hawa, utasema hiyo kanisa ibarikingi watu, na ni wewe, si kanisa, utazunguka. Kuna lugha ninatumianga ya umalaya wa kanisa. Utakuwa malaya wa kanisa hii Githurai 44 yote. Na hakuna kanisa itakubariki. Because unafanya mchezo. Wewe unataka uangalie macho makosa ya wengine, lakini yako hauoni. Wewe mtakatifu sana, si ndio? Wewe unatokanga mbinguni, unakuja asubuhi, unatembea na sisi, unarudi mbinguni. Sasa kwa hivyo wewe mtakatifu kutuliko, sio? Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mimi mtanizoea nakwanga mzee wa maonyo sana. Na nyumba hiyo Mungu alitusaidia. Hatuchezi na hatukomberezani na dhambi. Nikuplease nikwambie neema itakutosha? Hapana, wachana na dhambi. Neema inatosha tu watakatifu. Na hiyo neema ilikutosha tu wakati uliokoka. Ukasema kuanzia leo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, neema ikakutoshea pale. Sasa kuanzia hapa ni matendo na hesabu yako tunataka kuona. Nikupe hilo ulielewe. Hii mambo ya kusema niliokoka, neema inatosha, ilikutosha wakati ulikuwa haujaokoka. Sasa umeokoka, neema haitoshi. Ni matendo yako na hesabu yako tunataka kuona. Amen.
Amen.
Basi nataka nikwambie kitu kidogo, na kama nitapita na muda wenu mniambie, lakini nataka niseme kitu kidogo ambacho Mungu amenipa kuhusu, yani limebeba fungu kidogo tu ya kwamba kunyenyekea kuna thamani zake. Only that. Kunyenyekea kuna thamani zake. So kama hatutasahau tulisoma nini, weka kwa akili ya kwamba kunyenyekea kuna thamani zake. Amen. Don't be a church goer. Kila Sunday wewe ndio wa kwanza kufika, lakini tukiuliza ilikuwaje, hata uelewi. Mambo ya kiroho iko aje? Hadi kiroho tena unasema kiroho. Ndio mtu akitaka kwenda huko rohoni anaendaje? Na miaka ngapi umeokoka? Kuanzia 1985 nimeokoka. Huwa tuangalie miaka, ninaangalia kitu umekibeba na kina function namna gani ndani mwako.
Hallelujah.
Ukiniambia uliokoka 1970 sikatai. Nionyeshe una hesabu gani ya kuanzia 1970 mpaka leo. Na unipeleke kwa makanisa umeingia, niende na nikae niwaulize. Na unajua huyu ndugu John anasema aliokokaga, mnamjua? Wanipe historia yako nijue kweli John alikuwa ni wa kweli ama ni John wa fitina ama ni John wa kushikashika wasichana ovyo.
Yes.
Wewe ukaniambia umeokoka na wewe kazi yako ni umalaya tu. Hapana. Wewe ukaniambia umeokoka na
Ukikufa na Yesu na ufufuke na Yesu, yaani ukikufa kwa dhambi na ufufuke na Yesu, utafufuka na mtu ambaye tokea alipozaliwa duniani miaka zaidi ya 33 hajagusana na mwanamke yeyote, hajagusana na hajakuwa na tamaa yoyote, ni mtu mtakatifu. Kwa hiyo wakati unafufuka na yeye, matendo ya mwili inakufa.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kama umezoea injili ya pokea magari, wewe enda pokea. Sina injili ya pokea magari.
Amen.
Ni kweli.
Wewe utakupokea nyumba wakati ulikataa kukimbia huko Athi River. Wakati maji ilikuwa inafukuza watu, nyumba zilikuwa vacant. Si ulikataa kukimbia huko upokee. Sasa utakupokea gani? Fanya bidii. Amen.
Amen.
Ni lazima tutaishi kwa utakatifu, maana Bwana ni mtakatifu.
Haleluya.
Mungu nisaidie nisiende huko sababu itaonekana nimekuja kuwapiga, siwapigi. Na wapa ujumbe ambao Bwana amenipa. Kuna kitu ameweka lakini nimekataa kukisema. Nitakukwaza.
Wasike lakini tuende mahali panastahili.
Twende mahali Sema kifunguke.
Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mchungaji, unaonaje nikikuja na kinyasa na socks na zile mnaitanga vuta pumzi ama mnaitanga nini? Siku hizi mnaziita nini? Flu? Mnaitanga float ama mnaita nini? Ha? Hizo hizo. Alafu nimekuja nimepiga vest ama nimekuja na t-shirt imeandikwa Lucky Dube. Alafu nakuja naambia Yesu anaweza. Kwani utakuwa unanisikiliza?
Hapana.
Utakuwa unanisikiliza?
Hapana.
Na hata kama ninatoa maneno mazuri utanielewa?
Hapana.
Nasema hivi, wewe Mkristo, kabla hata useme wewe ni Mkristo, tutaanza kuona na nje. Your appearance.
Amen.
Mavazi yamebeba nini?
Amen.
Nasema mavazi yana utambulisho, na haya mavazi tutayangalia tujue kweli, hata kama una rabasha baba, hatuna shida na hiyo, lakini kweli mavazi yanaruhusu.
Halo?
Halo.
Na nivalia nguo mpaka ukitembea unafanya hivi. Hapo nainua Yesu huyo. Yesu mgani ninainua wewe? Nainua Yesu mgani? Sasa wewe ukikuja namna hiyo, mimi nitakuja na kinyasa na vest na imeandikwa Lucky Dube, alafu tuendelee na injili, sawa sawa?
Eh.
Sasa kama wako hapa, sijasema wako na sijawaona, lakini kama
Wapo.
Kama watabadilika, itabidi wao ubadilike.
Ujenge na kinyasa kila saa.
Sababu wenyewe sijui wa Kiswahili au ni Waingereza walisema if you can't be them, join
Them.
Kama watashindwa na yale ambayo nawaambia, sasa wajue. Wewe ni maandikwa, si Paulo alisema ama ni Petero si alisema uende ukae na wao,
ufanyeje? Ukae na wao, uige na mienendo zao, lakini ujue wewe si wa wapi. Kwa hivyo mimi nitakuja na kinyasa nikuhubirie nikijua mimi si wa
Hapa.
Utanielewa kweli? Injili utaipokea kweli? Ai bwana, haiwezekani. Tunatakikana tubebe. Ninasikia mnaimba wimbo mpaka mnasema sisi ni mabalozi.
Wewe umeiona balozi akikaa namna gani kienyeji kienyeji? Balozi mgani anakaa kienyeji kienyeji huyu? Nilisema kanisa za kiroho hazina show off bwana. Wewe tembea na ile dress yako moja, wewe tembea na ile shati yako moja, unajua ukivaa hii shati imebeba utukufu wa Mungu bwana. Hii hata nikiambia mtu nimeokoka anaelewa.
Unafikiri nimetoka kwa topic? Niko hapo.
Kwa sababu unielewe, niko pale ni kwamba wakati unakosa kuvaa mavazi ambayo yanatakikana, wakati unaona na mchungaji ama na yule mwingine, kiburi kinakupata, unakosa unyenyekevu. Alafu ukikosa unyenyekevu, unaanza kupata makanisa matope.
Ukidhani penye unaenda utabarikiwa.
Kama Yesu mwenyewe anasema kama unataka kutoa sadaka na umekosana na ndugu yako fanyaje? Rudi wewe fanya nini?
Samehe kwanza.
Na by the way tumetoa sadaka. Na wewe naona mtu hapa amekasirikia mwingine. Mtasameheana vipi? Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Katika unyenyekevu kuna utulivu. Hapo ndipo Bwana anajichagulia kitu kilicho kidhaifu, kitu kilicho kinyonge, kitu ambacho kimedharauliwa, anakiinua, kinaibisha wenye nguvu, kinaibisha wenye hekima, kinaibisha watu wa majina tajika. Ni kwa sababu ya unyenyekevu, ni kwa sababu ya unyenyekevu ulio nao. Mungu aseme amen.
Amen.
Niliokoka kitambo na si kitambo sana, lakini kitambo, na nashukuru Mungu alinisaidia. Na leo hii naposema na wewe, safari hata ya ordination msifikiri ni kitu ya kawaida. Simameni na mchungaji.
Amen.
Wakati nilitangaza kuordiniwa ndio wakati nilitangaza kifo. Nikwambia hivi, katoka kazi siku moja, kufika kwa nyumba nikaanguka chini flat, sioni chochote. Asante Yesu. Niko tu pale si hapana, why me? Asante Yesu. Mapenzi yako yatimie. Ninajua. Na najua unanipenda. Mapenzi yako yatimie.
Sikujichagua bali ulinichagua. Ni kwa sababu uliona unyenyekevu, ni kwa sababu uliona upole, ni kwa sababu uliona nimedharauliwa na ukasema huyu ndiye nimejichagulia. Sikiliza, kuna wale walioitwa na walioteuliwa. Mwenyewe akaniteua, mwenyewe akateua pasta wenu, akasema licha ya maombi yao, na kwa sababu ya unyonge na kwa sababu ya upole huyu kijana nitamuinua, nitamfanya awe mchungaji, atalinda vyema kundi langu, atalinda vyema watoto wangu. Ndio leo hii uko naye.
Amen.
Mungu akanisaidia kitu hicho kikaondoka kwa masaa tu. Acha nikwambie, ni mjanja. Haijakaribia, mumuombee. Nasema muombee mchungaji. Na si mchungaji peke yake. The team ya ina lead madhabahu muikumbuke kwa maombi sana. Unajua unaweza nionyesha how humble are you? Ulete maji na soda kwa hii meza, how humble are you? Lakini ukweli wa mambo tukiangalia katika ulimwengu wa kiroho,
you are not humble. Because ukiingia kwa maombi, wewe ni mbinafsi, unajiombea peke yako na umemaliza umeenda. Hata ukumbuki baba yako, haukumbuki mama yako, haukumbuki watoto. Hata kama utaombea kitu kingine, unaombea watoto wako peke yake. Huyo ni ubinafsi, au yuko mpole na yuko mnyenyekevu wewe.
Amen.
Inanigharimu nini kukuombea dakika moja? Baba bariki ndugu, maisha yake yainuke. Hivyo tu, kwani kuna inanigharimu nini? Napata mtu anajiita intercessor, anabadilisha mpaka na gia za maombi. Na anajiombea peke yake. Alafu 30 minutes ama 1 hour. Na anasema anaombaga 3 hours. Anapigana tu na malaana za kwao. Huyu shosho akanilani na alikufa. Nyenyenyenye. Wewe utapigana nazo mpaka ukufa hata wewe. Ukitaka mzigo wako utwaliwe, beba ya mwingine.
Hallelujah.
That shows hata mbele za Mungu how humble are you. Amen.
Amen.
Kumbuka kunyenyekea kuna nini?
Dhamani zake.
Nimesema kunyenyekea kuna nini?
Dhamani zake.
Sio mimi nimejipanga na hilo. Ningekuwa nimejipanga ningekuwa na kitabu hapa chini nimeandika nikusomee. Sihubiri mafunzo ambayo nimesoma ama nimekuandikia. Inakuja kutoka kwa Baba nimekupa wewe.
Hallelujah.
Na nikwambie, it's either uyapokee ama uyawache, maisha ni yako, shauri yako. Oh, wachungaji siku hizi wamekuwa na kiburi. Na wewe kwanza, wewe una kiburi. Pastor, umesikia? Hey, pastor nani anajifanyanga sana? Au ujifanyi, wewe endelea. Watu wasema unajifanya. Wewe nini? Wewe unajua ujifanyi, unafanyia Mungu kazi.
Hallelujah.
Ukiona pastor ameshika microphone kwa kanisa na ameanza kuimba zimeanza kuflow. Usianze kusema pastor siku hizi amekuwa mbinafsi, anashika tu microphone hataki kutupatia tuimbe. Wewe ndio uko na kasoro. Jitafute.
Maana ukiambia Mungu ninaposimama kuimba wakuone, Mungu mwenyewe atajidhihirisha, ataachilia kitu ndani mwako.
Amen. Amen.
Lakini kwa sababu hutaki kuwa mnyenyekevu na hutaki kuwa mpole, unaanza majivuno na kiburi. Oh, ikakuwa ikaenda ikarudi ikapiga kona ikaenda juu ikarudi chini. Wewe ndio mwenye kasoro. Hauombi, unakuja unashika microphone, keyboard anapiga inaenda huku, wewe unaimba inaenda huku. Tukikuja kwa backup inabaki hapa na hata ladha haina, kwa sababu umetuchanganya.
Amen. Wangapi wameshuhudia kitu kama hiyo? Mliona hiyo? Na wakati uliingia kwa maombi, wakati ulisimama kuimba, uliona ikienda aje? Ilienda vizuri. Alafu makosa ikafanyika baada ya wewe kuimba. Ukatoka pale ukaanza kumwambia rafiki yako, "Ah, nilikwambia naimbanga. Pale hakuna mwenye ananiweza, nikishika hivi wanakubali ni mimi." Ni wewe, ni Mungu.
Mungu.
Eh? Ende niambie wenzangu kule, marafiki zangu kule Kawangware, waambie, "Ah, nilienda kwa Sifuna. Eh, nilihubiri. Mimi nahubiri." Nisikia mtu akasema usicheze na mimi, nikianza kazi ya Mungu hivi ninafanya. Kumaanisha Mungu afanye ndani mwake, yeye anafanya na anajua ana Mungu mgani mwenye
Mwenyewe.
Sisi ni vyombo.
Yeah.
You have to be humble ndio utumike Bwana.
Amen.
Na inafaa uelewe wewe ni chombo tena gani?
Yes.
Maana kuna sufuria, kuna meko, kuna na nini?
Mwiko.
Na nini nyingine?
Jimbo.
Sasa nikuulize wewe, sufuria ikipika chakula inakulanga?
Hapana.
Sufuria inapeleka chakula kwa meza?
Hapana.
Nini inapeleka? Sasa wewe ukipeleka chakula kwa meza umepelekea kwa kitu kinaitwaje?
Hapana.
Hicho ni chombo. Kazi ya hicho chombo ni kuchukua chakula na kuoga, mwenye kukitumia afanyaje? Akitumie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na so sahani hauwezi ukaweka chai inamwagika, na ugali huwezi ukaweka kwa kikombe, hauwezi ukaweka ugali kwa glasi.
Yes.
Lazima uelewe wewe ni chombo tena gani na ni muda wa Bwana. Ili tusije tukagongana gongana kila wakati, ili mtu ukaelewa wewe ni nani. Ah, ninasema uelewe wewe ni nani, ndani ya nyumba ya Bwana, ili uwe mpole na Mungu akuinue.
Amen.
Ah, tunaitwa tu pastor. Sifuna ni mkubwa wangu tu, lakini si mimi ni pastor. Si hata akinipenda na ubiringi kumshinda. Kuwa mpole.
Yes.
Kuwa Kuwa Ukitaka kusonga mbali hata kuliko penye Sifuna amefika, ukuwe nini?
Mpole. Mpole. Mpole.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata yeye alihubiriwa. Hata mimi nilihubiriwa. Ndio leo nimefika. Na hata si ati nilihubiriwa tu, hata leo bado nahubiriwa.
Ninaendanga nakaa chini ninasikiliza.
Kabisa.
Na hata kama singepata nafasi hii bado ningekaa chini kwa utulivu nisikilize Bwana anasema nini kupitia kwa huyu ndugu. Maana Bwana anaweza tumia chombo chochote.
Amen.
Amen.
Nasema anaweza tumia chombo chochote kuleta ujumbe wake.
Hallelujah.
Anauliza, anaitwa ni Ahabu ama nani? Enda umuulize vizuri. Mfanyikazi kwa nyumba yake ndiye aliyesababisha akapona.
Naaman.
Kama ni Naaman, yes. Ndiyo alisababisha kwa sababu anahangaika na madaktari. Lakini msichana wa nyumba akamwambia mke wake, sikiliza nikwambie, ninajua mtu mmoja wa Mungu ambaye bwana wangu akienda kwake atapata uponyaji. Ah, sikiliza nikwambie, unyenyekevu kuna gharama zake, na unyenyekevu kuna thamani mbele za Bwana.
Mfalme akasikiliza bibi, unasemaje? Huyu kekalo shanga kwa mpaka ndio anasemaje?
Hakutumia lugha hiyo, alisema amesema nitapona. Wapi huyo mtu? Amesema uende kule utampata. Mfalme akasahau, yani mfalme akabeba kitu akaenda haraka kwa Naamani. Naamani akaenda haraka kwa Elisha akamwambia, nimetuma kwako na nimeambiwa wewe ni mtu wa Mungu uliyejaa nguvu sana. Kwa hivyo shida yangu niliyo nayo ni ukoma huu. Ah, mtu wa Mungu hakuangalia mambo mengi, alimwambia nimesema enda kuone mto uogelee, enda
Na kuna mali.
Kama president.
Halo?
Hello.
Hata wewe nikikwambia ujitupe kwa Nairobi River utakubali?
Hey.
Sewage hiyo, si ndio?
Naangalia hiyo mto kulingana na amani vile describe inakaa kama Nairobi River. Akaambia ukijitupa tu utapata uponyaji mara saba. Akaenda akinung'unika, lakini mfanyikazi wake akamwambia,
Angekwambia utoe vitu vya thamani huenda ungetoa, lakini jambo hili dogo limekushinda kulifanya. Hapo ndipo unyenyekevu ukamshukia, akasema na inafaa humble. Itakuwa mimi ni mfalme, mimi ndio mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana amenielekeza, kwa hivyo wacha niende. Akaweka ufalme kando, akaweka majeshi kando, akaweka viti kando, akaenda akajitupa ndani. Wakati anajitupa mara ya kwanza, anatoka anaona changes, anaingia mara ya pili anaona changes, akaenda mara saba. Maandiko yanasema ngozi ikawa laini, ngozi ikawa laini, ngozi ikawa laini. Ni kwa sababu ya unyenyekevu tu.
Hallelujah. Wangapi mnanyenyekea? Nimekwambia si kuletea mchungaji maji. Hata ni heri uache meza ikauke vile imekauka hivi. Wacha tuhubiri tukikohoa tukimeza maji. Lakini unyenyekevu wako utoke ndani.
Wewe unataka kunyenyekea kwa mchungaji sana and you are king kwa nyumba unamdharau. Usiniletee mimi. Kama uheshimu mume wako usiniletee heshima zako za bandia. Peleka huko.
Amen.
Kama utaheshimu mume wako usiniletee heshima za bandia, peleka huko.
Amen.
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 Tuache hiyo. Tunaongelea unyenyekevu na thamani zake. Umeona thamani ya Naamani vile alipata kupitia nini?
Yeah.
Lakini alikuwa amepuuza ama hakuwa amepuuza?
Amepuuza.
Akasema hapana bwana. Hiyo maji ni chafu sana bwana. Si angenituma kwa ile mto nyingine. Kaambia hapana. Hapo tu. Hapo ndio kuna.
Nasema hivyo nikijua kuna mtu ndani ya nyumba ya Bwana unyenyekevu umepungua ndani mwake. Wengine wageni wanakuja wananyenyekea kwa mafuta yaliyo mahali hapa, wanapata kazi, wanabarikiwa, wanafunguliwa, lakini yeye bado ako kwa vifungo. Ninakwambia lazima unyenyekee. Nasema lazima unyenyekee, lazima utanyenyekee ndio upate thamani. Unyenyekevu si kunyanyaswa, ni thamani iko ndani.
Amen.
Hallelujah.
Wakorintho wa kwanza anasemaje? 27 na 8. Anasema bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sura ya kwanza. First Corinthians chapter number 1 verse 27 utashikanisha na 28. Halo? Mungu mwenyewe aliyechagua mambo ya dunia mapumbavu. Mambo mapumbavu. Oh my God. Yaani Mungu anachukua vitu vipumbavu vipumbavu hivi. Alafu wewe unajiona uko na akili unaanza kusema na yule ni mpumbavu, kumbe huyo mpumbavu ndio Mungu anataka. Nasema huyo mpumbavu ndio Mungu anataka.
Afadhali uitwe mpumbavu, lakini unajua mimi si mpumbavu. Upumbavu ambao unasema ninao ni kwa sababu ninamheshimu baba yangu, ni kwa sababu ninanyenyekea kwa sababu ya Mungu, ndipo mnaniita mpumbavu. Lakini hata ni hata maana amesema atachukua vilivyo vipumbavu kama mimi, niaibishe vyenye hekima. Amesema atachukua vitu vidogo vidogo kama mimi, niaibishe vyenye hekima. Ninasema na ninatangaza, kanisa ambalo limedharauliwa, wanasema ni dogo tu, iko siku mtafika mahali ambapo watashangaa, maana Bwana amewainua.
Vitu vipumbavu. Vitu
Vipumbavu.
Ovyo tu. We, unajua mtu mpumbavu? Sasa hivi unataka kujifanya hujui lakini umeita wangapi mpumbavu? Jimini tu. Tukue tu vile tunakaanga huko nje. Kama unapiganga watu mawe, kuja tupige tu mawe. Ndio tujue kasoro yako ni mawe, tukutibu. Amen.
Amen.
Sasa unajua shida una sura mbili.
Huku nje wanakujua wrong number, kanisani tunakujua mtakatifu wa Mungu. Unatuchanganya bwana. Wewe kaa na sura hiyo.
Moja.
Kama wewe ni msherati, kuja tu mpaka kanisani, angalia yangu kijana ukifinya macho, tunajua huyu shida. Tumtibu mapema.
Kuja macho.
Tumtibu Hatutakufukuza.
Mapema.
Kanisa ni rehab center. Lazima ubadilike polepole.
Yes.
Maana ulimpokea Yesu na tujui ulimpokea ukiwa kwa hali gani.
Yeah.
Kuna mgonjwa anaingia hospitalini leo anatoka kama amepona, na kuna yule anaingia hospitalini leo anatoka baada ya miaka 3. Sasa condition yako inaweza kuwa kama hiyo miaka 3. Tutakuweka kwa oxygen bwana, tutafunga macho usioneone choni ukifinyia macho, alafu naanza kaa ukisema na siku hizi ni kama niko na kasoro, lakini tunajua huyu ako kwa rehab, tunatengeneza.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Injili ya mashambani kama hii yangu ndio tunataka. Ya wazungu tuwaachie.
Amen.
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 Unataka kuhubiri na ustaarabu na hakuna pointi unatupatia, haunipi maonyo, unaniambia you know you will be blessed. I know. Wakati nilitanishwa tu na huyu Yesu Kristo, niko na sehemu zangu za baraka. I know.
Nifundishe nifikie baraka zangu ninaendaje Bwana?
Amen.
Wacha kuniambia twende na unabaki pale. Wacha kuniambia umeokoka alafu unaniacha pale. Sawa nimeokoka, lakini anasema nikae kwa utakatifu. Maana kuna mahali maandiko inasema maombi ya mtakatifu ni manukato mbele za Bwana. Bali maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Bwana.
Hallelujah.
Sasa wewe unaniacha nikae kwa dhambi na ninaomba 2 hours. Unaniachaje kwa dhambi Bwana? Nifundishe nitoke kwa dhambi niwe mtakatifu Bwana nisikie.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kigezo hicho kimoja nakupa leo ni unyenyekevu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima unyenyekewe.
Ukiona mtu akilala ujue yeye ujumbe usi wake, wacha tu alale.
Mpite.
Amen.
Amen.
Sababu mtihani ya kibinadamu ya shule alikuwa anaweka mpaka miguu kwa besheni usiku na maji. Lakini hii ya Mungu hawezi hata akasimama ni hawa alati kusikia neno la Mungu. Anataka akaa hapa akilala. Wacha na naye alale. Ujumbe si wake. Ujumbe ni wako ambao unasikiliza.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akachagua vitu vidogo vidogo, vitu vipumbavu, akaibisha vyenye hekima na vyenye nguvu jamani. Ai!
Hebu nikupe mstari mmoja nikuachie pale. Isaiah 61. Nisomee tu mstari ya kwanza. Ujumbe huu usipokuingia leo wewe, basi ujue utawahi kuwa mnyenyekevu.
Unajua kwa nini unahubiriwa lakini unyenyekei? Unahubiriwa na vitu havitokei. Wengine wanakuja wanasonga mbele, lakini wewe uko pale pale. Shida ndio hii hapa, nisomee.
Na hii sitasoma, nataka mtu mwenyewe anisomee. Somaji mzuri anisomee.
Ndio maana inafanya leo unaweza nunua simu ya 20,000, lakini Biblia shilingi 1,000, 1,500 huwezi nunua.
Hapo sasa. Hapo.
Hatukatai, simu ni nzuri na inatusaidia kueneza injili pia, lakini mpendwa, nunua Biblia uwe na hard copy yako, maana hii hard copy ukishika unasema ni wakati wa kusoma neno, hakuna message itaingia, ukasahau kusoma neno ukasoma message.
Amen.
Amen.
Nimechapa mtu?
Hapana.
Nimekuingia hiyo?
Yeah.
Kama umejikwaza wewe ndio mzuri, enda nunua Biblia. Amen.
Amen.
Kama umejikwaza wewe ndio mtu nimetumwa kwako, enda nunua Biblia.
Hallelujah.
Isaiah 61 mstari wa kwanza. Usiogope hata kama uko na simu soma bwana. Nilikuwa ninasema tu ili ujue kuna mahali kasoro iko. Amen. Soma.
Inasema hivi.
Naam.
Roho ya Bwana ii juu yangu.
Heshimu maandiko dada. Ni vizuri kusimama, heshimu maandiko. Nitanyoroshana na nyinyi hapa leo.
Inasema hivi.
Ndio.
Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu.
Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu, sio roho ya mapepo wala ya visirani wala ya ukoo, ni roho ya Bwana Mungu ii juu yangu. Ifanyeje?
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta, hajanitia maji na hajanitia tulicho jina mbaya, amenitia mafuta kufanyaje?
Niwahubirie wanyenyekevu habari.
Niwahubirie wanyenyekevu. Amenituma nikuhubirie ukiwa na kiburi. Nisikilize,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Usiponyenyekea sitakuganga moyo huo.
Huwezi, utakaa na majeraha.
kuwatangazia mateka uhuru wao,
Utakapo utumwa kwa wakati utanyenyekea ndio upate uhuru.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Ya kwamba roho ya Bwana Mungu i juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia habari njema wale wanyenyekevu. Ndio maana nimekwambia kunyenyekea kuna faida zake. Haiwezekani ukawa na kiburi, haiwezekani ukawa na majivuno, haiwezekani ukawa mtu wa kejeli, haiwezekani ukawa mtu wa kudharau. Ati tutahubiri injili ikufikie? Hapana, utaisikia, lakini haitakaa ndani mwako. Ukitaka ikae ndani mwako, na ukitaka ing'are ndani mwako, ni lazima uwe mnyenyekevu. Unyenyekee mbele za Bwana, unyenyekee mbele ya watumishi, unyenyekee ndani ya dada zako, unyenyekee kwenye familia yako. Ninasema unyenyekee.
Hallelujah.
Kuna watu wako hapa wananyenyekea wakiwa kanisani peke yake basi, lakini kwa familia zao wanajulikana wrong numbers. Ninakutangazia leo, ni lazima unyenyekee, maana usiponyenyekea baraka hizo hutazipata. Hata ukihubiri injili itakuwa inapita kama upepo, lakini endapo utanyenyekea, mafuta ya Bwana itashuka juu yako, mafuta ya upako, mafuta ya ushindi, mafuta ya kuenea. Hapo ndipo utasema nina kibali, ni kwa sababu umenyenyekea.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hii hata sihitaji uniambie amen. Ukitaka nyamaza, wewe nyamaza, kwa sababu najua nimekuingia sana, kwa sababu hiyo ni kasoro yako. Sasa na nilikwambia amen, nasema iwe hivyo. Amen, nasema Sasa ukikosa kuniambia amen na mimi ninasema ufunguliwe, si ni shauri yako?
Iwe hivyo.
Ni shauri yangu mimi.
Hapana.
Sasa ukinyamaza ni shauri yangu.
Hapana.
Eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama wewe hutaki kufunguliwa, sasa si ukae. Kwani lazima tukufungue? It is not a must. Kifungu moja ya kufunguliwa ndio hii. Nimekwambia
Malengo ambayo Bwana ameweka juu ya maisha yako. Inawezekana kuna siku moja umepatana na mtumishi akakwambia wewe ni mwimbaji mkubwa, akakwambia wewe ni mchungaji mkubwa, akakwambia wewe una utajiri, akakwambia wewe ni nabii, lakini miaka zimepita kama 5, miaka zimepita 10, zingine zimeenda 15, haujaona kitu hicho. Ni kwa sababu hujanyenyekea. Na leo nimetuma nikwambie, nyenyekea, usonge mbele, nyenyekea upate mafanikio yako, nyenyekea uende katika hatima yako. Katika unyenyekevu ndipo kuna baraka, katika unyenyekevu ndipo kuna ushindi, katika kunyenyekea ndipo mtu anainuliwa.
Amen.
Nasema kufanyaje?
Nyenyekea.
Wewe umetoka kwa ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa sababu umekataa kusubmit na kufanyaje?
Nyenyekea.
Sasa utaolewa na utaoa mpaka Yesu arudi.
Amen. Amen.
Si, yeah, anasema hivyo hivyo. Sababu sasa akikosa kunyenyekea sitakuwa hivyo. Hey, lakini akinyenyekea basi, na si yeye amesema on behalf of others.
Itakuwa. Yes.
Wenye wataki, wenye hawana mdomo ya kusema amen.
Yes.
Yeye amewasemea.
Amen.
Yes. Neno la Mungu ni nyundo. Ni nyundo. Nilijua mtaimba hiyo. Lakini ingekuwa nimeimba ingine hapa, mungeshangilia. Ninasema neno la Mungu ni nyundo.
Ni nyundo. Neno la Mungu ni nyundo.
Ni nyundo. Nilifanyaje Nebukadneza?
Iligonga.
Unajua historia ya Nebukadneza?
Yes.
Kwa sababu alijiinua, alikataa kuwa mpole na mvumilivu. Bwana akamwambia, sikiliza, position yako imepreserve, sitaweka mtu mwingine mahali pale, lakini ninakutuma porini miaka 7, utakula nyasi, utaloa umande miaka 7, mpaka wakati utakubali kunyenyekea na kunirudia, ndipo ambapo utarudi kwa nafasi yako. Nami ninakutangazia leo, afadhali unyenyekee kuliko uende kwa jangwa, afadhali unyenyekee kuliko uende msituni, afadhali unyenyekee kuliko baraka hizo zikupite.
Amen.
Tunasema kunyenyekea kuna nini?
Dhamana.
Imeandikwa watu wengi waliokuwa hawakunyenyekea na niliona matokeo. Wewe uliyaona kweli?
Katika kunyenyekea, vijana watatu wakapita kwa tanuru ya moto.
Niulizie jirani, wewe unanyenyekea?
Unanyenyekea.
Hiyo ni kigezo kimoja. Hatujakuja kwa kutii. Sasa usikuwa unatii na unyenyekee, utuambiwe ni mnyenyekevu. Hapana, kuna kutii na kuna Sasa hii tunaongelea nini?
Nyenyekea.
Kunyenyekea.
Amen.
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 Watoto wa Mungu, nyinyi mmebarikiwa, ni nyinyi mmezuia baraka. Pastor, tutegemea mapepo mwaka mzima, lakini angali tuko ile nyumba ya mabati yanafungiwa. Namwambia no, hii si sehemu yako. Anasema pastor, ni hapa tu.
Ni hapa tu.
Ni hapa. Ni hapa. Pastor, wewe hujui nyumba ya mawe Nairobi ni gharama 5,000, 6,000, 4,000. Pale nimezuia 1,800.
Ni gharama.
1,800, 2,000 na kushinda kulipa, mnagombana na landlord kwa sababu umekataa kufanyaje?
Kunyenyekea.
Nakumbusha kuna mtu mwingine alinyenyekea na inakataa kukuja vizuri. Acha inakuja tu. Shetani asifikirie ujumbe ataiba, ni yako na yangu.
Amen.
Tunaichukua hii.
Amen.
Nasema tunaichukua.
Amen.
Tunaenda kwa hatima yetu.
Amen.
Kwa sababu ya kunyenyekea.
Amen.
Mungu ananisaidia na kuonyesha watu walionyenyekea na ambao hawakunyenyekea. Hata kama siyasomi, lakini imeandikwa.
Yes.
Unajua Isaya alifanya nini? Bana, si imeandikwa? Na si twende na vile iliandikwa. Hata leo sisi wachungaji tuhubiri hivyo sababu hamtusikii.
Isaya wakati alikuwa anahubiri na watu wamsikilizi, aliamuriwa atembee uchi. Akawa anasema Yesu anaweza. Leo mnanionaje nikihubiri uchi?
Si imeandikwa, kwa nini tukatae?
Kwa sababu ya kunyenyekea, mtumishi Hosea akaambiwa na Bwana, ninakuamrisha mwanangu, nenda ukaoe katika makahaba wale. Akapata wasichana wote wazuri, akapata mabinti wote wazuri, lakini akatuma kwa kahaba, na Hosea akanyenyekea, akaenda akachukua kahaba.
Leo unaonaje mchungaji wenu akiwa kahaba? Unahubiri hapa na yeye anahubiri anahubiri, alafu jioni bibi yake huko kwa ba.
Alafu Hey.
Eh? Alafu Sunday hiyo bibi yake anakuja anamwambia Yesu anaweza. Mtamsikiaje huyo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Nasema kwa sababu umekosa kunyenyekea ndio maana umekwama mahali pamoja. Ninakumbusha wana wa Israeli walikataa kutii na kunyenyekea. Mahali ambapo wangeenda siku 40, walienda zaidi ya miaka 40. Ninasema unyenyekevu kwa sababu walikataa kumsikiliza Bwana na walikataa kunyenyekea. Walizunguka tu, walikuwa wanazunguka. Kumbe siri iko hapa, katika kunyenyekea vitu vinafunguka. Usiponyenyekea una prolong vitu.
Amen.
Nasema usiponyenyekea unafanya vitu vinafanyaje?
Umefikia hatima yako leo, inafaa kesho ubarikiwe. Yule destiny helper ambaye umeomba, Bwana amemleta katika maisha yako, anaelekea kukufikia, lakini kwa sababu umekosa kunyenyekea, destiny helper anaondoka.
Tunyenyekee wapendwa.
Amen.
Nasema tunyenyekee.
Yes.
Ilikuwa leo na miaka 30. Lakini kwa sababu umekataa kunyenyekea, umekataa, ndoa mbili zimeharibika na uko 35 years. Mapepo zinaendelea kuongezeka. Na wewe unaona ni sawa. Mimi siwezi kaa na mwanaume mwenye. Mimi siwezi kaa na mwanamke mwenye. Hakuna hata ule mwenye unapata unamuona malaika baada ya kuna kasoro kama za huyu, maana ni mwanadamu.
Amen.
Imesababisha leo single mothers ni wengi na wanaume wengine wanazikwa kama mbwa wakati walikuwa na familia kwa sababu wamekataa kunyenyekea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unyenyekevu. Nasema
Unyenyekee.
The Bible says mwanaume ampende mwanamke au upende mke wako kama vile Kristo anavyopenda. Amesema upende kanisa?
Hapana.
Basi nikwambie ukweli. Hata Mungu anajua nampenda sana. Lakini uongozi wangu unaanzia nyumbani. Nisipoanza kuongoza familia yangu, kanisani sikuji. Sikuji. Sitampiga mke wangu makofi na nakuja naambia Yesu anaweza, amenibadilisha, amenibadilisha. Uongozi unaanzia wapi?
Nyumbani.
Mkristo mkamilifu na Mkristo ambao unaelewa unachokifanya na Number 1 ni kumpenda Mungu. Number 2, familia. Number 3, administration na kazi. Amen. Mwingine hapo hapa alitoka kwa ndoa, lakini ni yule wa nchi, sio hapa. Alitoka kwa ndoa sababu alikuwa anaenda praise and worship, anakuja saa 5 ya usiku. Ulikuwa unaenda wapi? Niko kanisa. Yaani unapaka kanisa mpaka matope. Yaani hata kama mimi ni mlevi kabisa, akili zangu haziniambii praise and worship ikienda sana ni saa 2. Hapo kwa kwenye mnafanya mpaka saa 7 usiku jamani. Yaani Jumapili hivi nimeenda kuhubiri, niambie mke, nirudi saa 7 niambie mke wangu nimetoka kuhubiri. Kweli. Unyenyekevu ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu. Na ukinyenyekea kuna thamani yake. Amen.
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 Sababu umeitwa umepata kazi. Wacha niongelee kazi ndogo ndogo kama za nyumba na mijengo na kazi kama hizo zingine, sisemi za ofisi. Na kwa sababu na marafiki wameanza kuambia huku kwetu mijengo imeanza, utapata nafasi ukaanza kuinuka kichwa kwa wale wako, unamwambia kazi ni mingi bwana, si lazima hapa.
Unaona vizuri?
Amepata kazi ya nyumba shilingi 7,000, leo amepata ingine 8,000, anaanza madharau huku kwa sasa, na hii salari amekaa nayo siku nyingi, anaanza madharau, anaharibu kazi, alafu anaenda kwa ya 8, kazi ya 8,000 anafanya miezi 2 amekutwa.
Makosa iko wapi? Makosa iko wapi? Kunyenyekea. Huyu mtu hajafanyaje?
Kunyenyekea.
Unaweza pewa sifa.
Amen.
Sasa nakulea, tunaona na kipawa cha unabii kiko ndani, tunakulea hata hujaona vizuri, unaona vitu kama miti miti, unaona vitu kama unasema mimi ni nabii, unatoka unaanza kusema wewe ni nabii. Unaanguka vibaya na mapua, tunakupata kesho kwa kilabu. Unasema wachungaji walinilaani, walikulaani na ni wewe mwenyewe. Wewe ulinyenyekea? Ah, halo.
Halo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kunyenyekea, si ndio?
Yes.
Yaani hata sijui hata nianze kuhubiri na niende tu sasa. Na wewe mwingine anasema na sasa unasema nini? Amen.
Amen.
Anaanza kulalamika. Sikiliza. Kama hautaheshimu hapo mahali ulipo na hautanyenyekea katika mazingira uliyoko ndani, acha nikwambie ukweli, hautainuka.
Amen.
Sikulaani, nakupa ukweli wa maandiko, hautainuka. Utabaki pale pale.
Nebukadneza licha ya kuinua kiburi, kukakuja na mtoto wake alikuwa anaitwa nani?
Kwani maandiko tu hatusomangi? Kulikuwa na Nebukadneza na kulikuwa na nani? Hamsomi maandiko. Bwana Yesu apewe sifa.
Kulikuwa na Nebukadneza alivyobeba kiburi akawekwa ndani ya pori miaka 7 akarudi, naye akazaa mtoto ambaye anaitwa Belshaza. Belshaza naye akainuka akakuwa na kiburi kama baba yake, akasema kama vilitengwa vya kanisa nileteni nivitumie. Akatumia kulewa mvinyo na nini. Maandiko ikatokea kwa ukuta inaandika Mene mene tekeli, maana yake ufalme wako umepimwa kwa mizani na kwamba umepungua sana. Kwa sababu alikataa kunyenyekea akainua kiburi, basi mene mene tekeli ikatokea. Na mimi nataka nikutangazie leo katika maisha yako usiruhusu mene mene tekeli itokee. Sitaki mene mene tekeli itokee ndani ya maisha yako. Katika vipawa ulivyopewa, vilinde uvitunze, mene mene tekeli isionekane. Katika huduma ulionao, mene mene tekeli isionekane. Katika uimbaji, mene mene tekeli isionekane. Katika hiyo ndoa, mene mene tekeli isionekane.
Tunasema maana ufalme wako umepungua. Na tena si kupungua tu, muonekano umewekwa wapi?
Kwa mizani.
Umewekwa wapi?
Kwa mizani.
Na kuombea dada yangu, ndugu yangu,
Hata kama ulikosea leo, neema hizo zikushukie, isiwe bado uko kwa mizani. Mungu akusaidie utoke kwa mizani ili ufalme wako usipungue. Unasema ufalme wako usipungue. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umezoea maandiko hapo akisema leo tunasoma Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu alipenda. Kwani wewe anatusomea sisi Sunday school?
Umezoea maandiko mpaka tukisema mahali fulani uko na Biblia lakini umeifunga. Hapa inasemanga kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Then sasa explain. Kwa maana jinsi inasema ni na akaupenda ulimwengu, ulimwengu ndio nini? Explain. Juu umezoea maandiko. Anza kuangalia mtu anakodoa macho.
Usizoee maandiko wewe. Neno la Bwana ni mpya kila kuchao. Amen.
Amen.
Niona mtu mahali akisema huyo, hawa wachungaji hawa vijana hao muwachunge sana. Niwaambie tu ukweli. Hawa vijana hao muwachunge sana. Hata kama uko na miaka 75, uko na 800, miaka 870, chungana na hawa vijana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine akaniambia, kumbe ni mganga amejificha kwa kanisa. Akaniambia mimi kijana kama huyo hawezi nihubiria. Sema asante Yesu. Mimi sikujiita, ni wewe ulifanyaje? Na ukasema nifanyeje? Mzee mimi nahubiri anafanya vitu zake. Sawa sawa. Mungu naye akaonekana. Aibishe walio wake. Kilichomtokea aliokoka. Kilichomtokea aliokoka. Amen.
Amen.
Oh, sasa ile kanisa yetu inakuanga ndogo. Leo tumeitwa MPCA twende tuimbe ile umati ya watu ndaweza. Wewe unajua ilikujaje? Wewe unajidharau? Unajua ilikujaje? Nenda ufanye kazi ya Mungu.
Amen.
Mwambie Bwana jinsi ulivyotenga nafasi hii, basi nisaidie na kibali cha kufanya kazi hii.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Injili ya Bwana haijui mzee, haijui kijana, haijui mtoto, haijui sijui mtu anakaa namna gani, haijui mwembamba, haijui mnene. Injili ya Bwana haijui mweupe, haijui mweusi. Injili ya Bwana inajua Yesu Kristo pekee yake, maana yeye ndiyo njia ya kweli na uzima.
Sasa kunidanganya hapa unanihubiria eti wewe umekaa miaka 10 ama 20 kwa huduma, unanipea experience yako. Sitaki yako, nataka experience ya Bwana.
Amen.
Sikiliza nikwambie, inawezekana leo kuna hali unapitia ndani na umeenda ukamshauri, ukatafuta ushauri, huyo mtu akakwambia usijali, hata mimi nilikula mpaka siweje, hata mimi nilifungiwa nyumba.
Haistahili ukubaliane nayo, hayo maisha yalikuwa yake na wewe uko na yako. Muulize Bwana unasemaje kuhusu? Endapo utakuwa umenyenyekea tu,
Majibu yanapatikana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Oh, neema, neema, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Ah, neema kwa vijana, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Oh, neema kanisani, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Ah, neema kwa wamama, neema imefunguliwa.
Neema
Yule ambaye ako kiroho atanielewa tu.
imefunguliwa.
Ah, neema kanisani, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Oh, neema, neema, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Ah, neema kwa vijana, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Ah, neema, neema, neema imefunguliwa.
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 Neema kwa vijana, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Neema kanisani, neema imefunguliwa.
Neema.
Popote alienda alitenda mema.
Popote alienda alitenda mema.
Baba fungua.
Jina la Yesu nataka kukemea kila pande. Roho za giza, milango visirani,
Watu ambao hawakuwa na mwelekeo wa maisha, watu ambao wanyenyekea kwa upande ni Baba, kwa jina la Yesu, Yesu toa.
Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa.
Za giza, Za kifungo, amino, maisha, unyenyekevu, kukosekana, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, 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 toa.
Yesu toa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya kanisa hili. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante maana umekuwa mwaminifu. Nataka kuingia kati maana ni Bwana. Nataka kutembea maana ni Mungu. Naamini kuna mtu amepokea uvumilivu siku ya leo. Naamini kuna mtu amepokea kunyenyekea leo Bwana. Naamini kuna mtu amenyenyekea Bwana. Hapo nyenyekea unamsogeza mbele. Hapo nyenyekea unamvusha na ng'ambo ile. Hapo unamvusha ng'ambo ya mafuraha. Unamvusha ng'ambo ya mapato. Unamvusha ng'ambo ya kibali. Unamvusha ng'ambo ya uzima. Unamvusha ng'ambo ya kuendelea. Unamvusha ng'ambo ya kuinuliwa.
Baba, katika kunyenyekea atapata kukuona. Katika kunyenyekea atapata kukuona. Katika kunyenyekea atapata kushuhudia. Katika kunyenyekea ushindi ni wako, ushindi ni wako, ushindi ni wako. Asante maana ni Bwana. Nataka kuvunja kila falme za giza, roho za revenge kwa mashindano, roho za watu wa kunyenyekea, roho za watu wa kuendelea, roho za watu walikaa kufungiwa, walizungukia mahali pamoja kwa sababu ya roho za mazoea, kwa sababu ya ile roho za kutonyenyekea. Mchana wa leo nimelikamata, halina nguvu, halina uwezo kwa maisha ya mama huyo, kwa maisha ya mzee huyo, kwa maisha ya kijana huyo, kwa maisha ya mtumishi wako, ninalipendea kwa jina la Yesu. Yesu toa, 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 Yesu toa.
Baba, ubarikiwe, wainuliwe. Kazi ya mikono utailipa. Kazi ya mikono utailipa. Wiki nzima watabarikiwa. Wiki nzima watainuliwa. Tawalinda maana ni Bwana. Tembelea kwa njia ya kipekee maana ni Mungu. Natangaza kuendelea kwao. Hawatashindwa bali watashinda. Hawatashindwa bali watashinda. Kilichoonekana mlima mbele yao, Baba unawatia nguvu ya kupita. Kilichoonekana ni bonde, Baba unawatia nguvu ya kuruka. Asante Mwokozi, maana ni Bwana. Uinuliwe na ubarikiwe. Omba nikijua imetendeka na imewezekana. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri.
Yesu maana umetujalia.
Barikiweni sana.
Amen. Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Amen. Umebarikiwa. Mungu ni mwaminifu. Mungu yuko anafanya kazi. Haleluya. Mungu yuko anafanya kazi. Kwa tunashukuru Mungu kwa haya masaa ambayo tumefika. Mungu ni mwaminifu. Tunataka tuahirishe ibada yetu sasa, watu waende nyumbani. Najua ni ya baraka sana. Ibada imekuwa ya baraka, imekuwa ya kipekee ambayo Mungu ametenda, na Mungu wetu ni Mungu wa kutenda. Pastor Ruth.